Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tuna mashehe ambao ni wapiganaji ambao wana haki ya kuzungumza. Mmoja ni Sheikh Msafiri. Sasa kama atakataa, atasimama aseme kwa maiki kwamba yeye hazungumzi, basi itatosha. Inshallah. Karibu Sheikh Msafiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, tumshukuru Allah kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukusanyika katika mkusanyiko huu mtukufu kwa kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri tuliotoka mbali kwa ajili ya kushiriki nanyi maadhimisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini namuomba Allah apeleke rehema na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu maimamu zetu, mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Baada ya hapo, toka mwanzo shekhe aliniambia kuhusu habari ya kuzungumza kuwakilisha watu wanaotoka Shinyanga, lakini mimi binafsi nilikuwa nimependa Sheikh Abubakar azungumze, na ndivyo nilivyomwambia. Kwa hiyo nikuombe Sheikh, sikatai kuzungumza, lakini toka mwanzo nimemwambia huyu bwana, hili tuachie sisi wawili, atazungumza Sheikh Abubakar, mimi kesho nitazungumza kidogo, nipo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah azza wa jalla kwa fadhila zake na neema kusanya katika kikao cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda niseme na mimi baada ya kuwa nimeashiriwa nizungumze, nikasema mimi ni mdogo sana, na anapokuwa Sheikh Msafiri yupo, kwa sababu ni mkubwa wangu, basi atangulie yeye kuzungumza. Lakini kwa sababu Sheikh Sungusungu kasema mradi azungumze. Sasa Sheikh Msafiri kishazungumza, tunaomba makamu irudi kwa Sheikh Sungusungu atupe habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wamezungumza wakuzungumza katika fani ya mufradatul kalami kuna kitu kinaitwa atankihu. Atankihu, atankihu, yani mufradatul kalami ni maana ya maneno. Kuna kitu kinaitwa tankihu. Tankihu ni mtu kuzungumza neno moja au ibara moja yenye maana pana sana. Sasa Sheikh Msafiri katuombea dua, ni kitu kikubwa sana hicho, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo amezungumza kwa kutuombea dua inshallah, lakini pia tumepata taarifa Sheikh Abubakar, kumbe wao wenyewe walikuwa wanasigana nani atangulie nani aje nyuma, kumbe tumepata faida pia hapo leo inshallah. Mimi nafikiria nizungumze, lakini mtaniwia radhi, hasa Sheikh wa mkoa, nitazungumza sana. Naomba nizungumze, lakini nitazungumza sana. Nitazungumza sana kwa maana mbili. Kwa maana maulidi zetu mara nyingi zile ambazo zinafahamika sana huwa zinaishia mwezi wa Shaaban, zilizobaki zinakuwa ni zile za nyumbani. Uislamu Sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tutahadhari tusije tukaingia katika suratu Swafi aya ya pili na ya tatu. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafaluna kabura maqta inda Allahi an taqulu ma la. Unaona hii aya inaanza ya ayyuhalladhina amanu, na pia wenye kumswalia mtume wameambiwa pia ya ayyuhalladhina amanu. Hivi ni vitu vya kuangalia sana. Nazungumza polepole kwa sababu leo Sheikh Hassan ameniponza. Sheikh Hassan ameniponza, tulikuwa kwenye harusi, basi akanirekodi. Aliponirekodi akarusha. Sasa wako watu wanasema bwana, tumepata faida lakini umezungumza haraka haraka. Kwa hiyo nitazungumza taratibu. Ndio maana nimesema nitachukua muda mrefu kwa sababu nitazungumza taratibu kwa sababu wataniponza. Waislamu, mara nyingi Mwanza mimi huwa naonekana ni mkorofi kwenye hizi maulidi hizi, lakini hakuna kitu kizuri kama mtu kukurekebisha, na ndiyo kanuni ya Uislamu. Kuntum khaira ummati ukhrijati linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna, ndio kanuni, ndio kanuni. Na sisi tunapofanya vikazi kama hivyo maulidi hivi tunajidanganya sana, tunajidanganya mno. Ndio maana nikatangulize aya ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Nitataja sababu huko mbele. Sasa nivumilie, sababu na nafasi yako ya kuzungumza, tazungumza. Naomba nianze hapo kwenye mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitataja vitabu ili mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakamilike, lazima vipatikane vitu vinane. Mapenzi ya Mtume Muhammad yanakusanya mambo manane, na haya nayataja kwa sababu kanuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja kila watu kwa sima zao, amewataja kila watu kwa alama. Hata watu wenye kuswali wana alama, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kwa hiyo watu wa maulidi lazima tuwe na sima, tuwe na alama. Mambo manane ni haya. Cha kwanza ni mahabbatu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uyajue mahaba ya mtume ni nini. Pili, kuna maana mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam. Tatu, kuna alamatu mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam. Nne, kuna nauru mahaba. Katika hizo nau nimeleta hapa karatasi, nitazigawa kuona aina za mahaba. Mahaba yako aina 11. Kwenye vitabu vingine wametaja, kama ukienda kwenye sherhe ya Ibn Aqil, sherhe ya Tahawi ameeleza aina kama 8. Ukienda kwenye Tanwir Qulub kaeleza aina kama 6, lakini nimechukua kuna kitabu kimoja kimeeleza aina 11. Hizo aina lazima ujue nau, lakini pia lazima ujue daraja mahabati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunaambiwa mahaba ya mtume ni fardhu. Ni kweli ni fardhu. Ukienda kwenye Minhaj ya Imamu Nawawi, sherhi ya Muslim, ametaja zile daraja za mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja yake ni fardhu. Lakini pia Lazima ujue luzumu mahabati nabii sallallahu alaihi wasallam, luzumu mahaba, lakini lazima ujue thawabu mahabati nabii, lakini pia ujue alilmu bil mahbubi. Ili vitu watu wa maulidi ni vitu muhimu tukavielewa, kwa sababu vinataalaki na sisi. Kwa mfano, wanasema wanachuoni, inna salata nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sil'atun wa thamanuha al-adab. Swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bidhaa. Hii swala tuko tunamswalia Mtume hapa ni bidhaa, tuko sokoni, lakini bidhaa hii inanunuliwa na adabu. Utaona kama ni kitu cha ajabu kabisa. Hii bidhaa inanunuliwa na nini? Na adabu. Ndio inanunua swala ya nani? Ya Mtume Muhammad. Na Waislamu katika ibada ngumu